Dini zilikuja ili kutuletea ustaarabu. Hapa ninaamini tulioko hapa tuko hawa,
Wawili.
kuna Muislamu na kuna Mkristo, si ndio?
Ndio.
Ina maana tunaamini Mungu
Amin.
kwamba yupo. Sasa ni waase wazee wangu, vijana wenzangu, uzuri hapa tuko wengi vijana wenzangu, hebu tusitafute shortcut, tutafute utajiri wa shortcut. Hakuna maisha ya shortcut, hakuna utajiri wa shortcut. Na mimi hili nitalisimamia,
Amina. Amina. Alhamdulillah.
nitawafuata mgongoni mpaka nihakikishe nione hatua ya mwisho hawa watu. Sitacheka na mtu katika hili jambo. Hii ni fedheha kubwa. Sasa niwaase vijana wenzangu, msiingie kwenye imani za ushirikina. Jiepusheni kabisa na haya mambo ya makundi makundi ya kuingia kwenye imani za kishirikina. Pesa inatafutwa kwa kazi. Tena nyinyi mna ardhi nzuri ya kilimo.
Kweli.
Nyie mngekuwa kule Mrama kwetu Unyaruge kule na Kilongero pale, sijui mngeishi maisha gani. Sisi kule tunaishi hatuna ardhi nzuri kama hii ya kwenu. Nyinyi mna ardhi nzuri kwa ajili ya kilimo. Kwa nini msifanye kazi mnaingia kwenye makundi ya namna hii? Kwa nini mnataka shortcut? Tumewaletea umeme leo, umeme huko Makuro hapa. Mimi naingia madarakani juzi, Makuro hii yote haikuwa na umeme.
Ni kweli.
Lakini leo tumeleta umeme. Leo Kalunya Ngopa umeme unawaka.
Kiagwa.
Kila mahali Diavaka leo umeme wake anyamba. Umigogoro kuno uhare kuno umahakare umeme wake ombo kuno. Kwa nini tusifanye kazi? Kwa nini tusianzishe viwanda? Kwa nini tusianzishe kazi zinazohitaji umeme? Hata saluni tu. Tunakimbilia kwenye mambo machafu kama haya. Inna lillahi wa inna ilaihi. Tunarudi kwenye dunia ya ujahilia ambayo haina Mungu. Leo yanabebwa mawe yaliyosaga mifupa ya binadamu. Tunaelekea wapi wazee wangu? Si haki na sio sawa. Vijana wenzangu ni waombe, hebu twendeni tukafanye kazi. Hebu tujikite kwenye kufanya kazi. Tena serikali imetoa fedha kwenye mikopo ya ile kwenye halmashauri, ile mapato yake ya ndani ya halmashauri tunatoa tena. Sasa hivi tumeongeza, tumeboresha, tunatoa shilingi milioni 10 10. Kwa nini msijiunge? Mtendaji, chukua majina ya vijana wote hawa walioko hapa, wasajili wakae watano watano, ili waweze kuja pale wapate mikopo. Si unajua unafahamu taratibu. Wachukue vijana hawa waliopo na kina mama walioko hapa, waweke katika makundi matano matano, waje hapo walete maombi hapa. Nitakiwa kuwe na viwanda vya kutengeneza vitu mbalimbali, maziwa, sijui vya kukamua mafuta, vitu mbalimbali tu. Kwa nini msifanye kazi kama hizo za maana ambazo zinaleta uchumi halali, zinaleta riziki halali? Tunakimbia kwenye kutafuta uchumi wa riziki ya shortcut. Tumekataa kata kata. Nawaomba sana msijiingize kwenye mambo hayo. Jambo lingine, nawaomba mabalozi. Mabalozi hapa yuko mmoja tu. Mabalozi, nawaomba ndugu zangu, hakikisheni mnafuatilia hatua kwa hatua kupata taarifa sahihi. Bado kuna taarifa nyingi hapa tunataka tuzijue. Bado hawa wauaji hawa hawajaacha hizo habari zilizoenda, bado sio zenyewe, bado taarifa ziko zingine. Na balozi, kaa fanya mkutano na wananchi wako kwenye eneo lako, ili ujue kwanza idadi ya, ujue uhalisia watu wako wote wapo, halafu pili upate taarifa za maisha ya huyu mtu alivyokuwa anaishi hapa. Bado kuna mambo mengine hayajajulikana hapa, bado kuna mambo hayajajulikana. Watoto wote waliouawa kule mashariki, waliouawa mashariki walikuwa wanasafirishaje hapa? Walikuwa wanatumia njia gani kuwasafirisha hapa? Unajua kuja tu njia hapa, ina maana walikuwa wanakwenda tu kila ile mpaka wanafika hata kuna wasijulikane. Haiwezekani. Huo mtandao ni mkubwa na lazima tuendelee kuutambua, na hatuwezi kuutambua bila kupata ushirikiano wetu sisi wananchi huku chini. Mwalimu Basi Jafari, hebu wewe ni mwalimu na wewe unaishi na wanafunzi, unaishi karibu na wazazi, na wewe toa ushirikiano kwenye vijana.
Naendelea.
Mtendaji, kaa na vitongoji wako. Una vitongoji wangapi? Yes, kaa na vitongoji wako, utapata taarifa za kutosha.